Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau karihal mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Fala uqsimu bil khunnas al jawari al kunnas wal layli idha asas was subhi idha tanaffas innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin muta'in thamma amin wama sahibukum bimajnun. Tukiwa katika suratu Takwiri, leo tunaondokea kwenye aya yake ya 15 baada ya aya zilizozungumza mashahidi alqiyama, mambo ambayo yatatokea kabla ya kusimama kiyama na wakati wa kiyama chenyewe. Aya zifuatazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kazianza kwa viapo vile vile, anaapa kuthibitisha usahihi wa Qur'ani kwamba si maneno ya kiumbe, ni maneno ya Muumba. Fala uqsimu bil khunnasi, fala uqsimu ni kiapo anaapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alichokiapia kaapia al khunnas, na khunnas maana yake ni nyota. Fala uqsimu bil khunnasi, naziapia nyota. Al-khunnas maana yake alkawakibu almudhia, ni nyota zenye kutoa mwanga, zinang'ara. Allati, nyota ambazo takhnusu naharan wa takhtafi anil basari, wakati wa mchana huwa zinafichika, haziwezi kuonekanwa na macho ya watazamaji. Mchana sasa hivi huko angani nyota zipo, lakini kwa macho yetu hatuzioni. Kwa hiyo al-khunnas ni nyota, pamoja na kwamba zinawaka, zinang'aa, lakini mchana huwa hazionekani. Kwa kitendo cha kujificha, kutokuonekana, ndo naitwa al-khunnas. Jamu khanisin, kimoja kitakuwa kinaitwa khanis na vingi ndo vinaitwa al-khunnas. Fala uqsimu bil khunnas, naziapia nyota ambazo zinang'aa lakini huwa zinafichika machoni mwa watazamaji, mchana hatuzioni nyota. Aljawari alkunnasi, nyota hizi zinatembea. Aljawari, aljari ni kimoja kinachotembea, aljawari ndo jamu. Kwa hiyo hizi nyota zinaenda, kila kitu kilichoko angani kiko kwenye motion, hakuna kitu ambacho kipo stationary. Kwa hiyo nyota nazo zinatembea kwenye orbit zake, halafu katika kutembea kwake pia nazo zinajificha. Kuna wakati unaweza ukaiona nyota ambayo unaijua mpaka na jina lake, lakini ukatoka katika mzunguko wa saa za mchana au za usiku ukawa huioni tena ile nyota katika nafasi yake, kwa sababu nyota nazo ziko kwenye motion, zinatembea. Kwa hiyo aljawari zinatembea, alkunnas halafu nazo zinapotea. Kazi ya pia hizo Allah. Walaili idha asasa, na uwapia na usiku pale unaposhtadi kiza chake.
Al-asasa manake aqbala bidhalamihi, usiku unapoingia na giza lake. Wasubhi idha tanaffasa, na iya pia na asubuhi pale inapopumua, bimaana inapokuwa imeachiwa na giza la usiku ikaanza sasa kudhihiri weupe wake. Ni lugha katumia Allah kwa maneno ya Kiarabu, na hivyo alivyoviapia kwa mtu mwenye kuzingatia anaona kwamba ni vitu muhimu, ni vitu ambavyo hapo Allah kaonyesha uwezo wake, viko kitaalamu mno vitu hivyo, ndio maana akavitumia Allah kuviapia. Jawabu ya viapo hivi vinne kaapa kuthibitisha hili jambo la aya ya 19, innahu laqawlu rasulin karim, kaapa kuthibitisha kwamba hii Qur'ani si maneno ya Muhammad. Innahu, hakika ya hii Qur'ani, laqawlu rasulin karimin, ni kauli ya mjumbe mtukufu. Na mjumbe huyo aliyenasibishwa na maneno haya ni Jibril alayhi salam, mjumbe wa Allah anayechukua maagizo kutoka kwa Allah akayaleta hapa kwa wafikishaji wa maagizo hayo kwa watu, mitume. Yamenasibishwa na Jibril kwa sababu ambayo itaelezewa hapo mbele. Innahu laqawlu rasulin karim. Waliosema haya maneno kazua mwenyewe Muhammad, wanaambiwa si maneno ya Muhammad. Haya maneno huyo Muhammad kapokea baada ya kupewa na mjumbe mtukufu. Sifa za mjumbe huyo, dhi quwwatin, ana nguvu mno. Katika viumbe wa Allah aliyewaumba wenye nguvu, basi huyo ana nguvu. Dhi quwwatin, ana nguvu. Inda dhil arshi makin, tena mbele ya Allah mmiliki wa arshi ana dhamana kubwa. Makin bimaana ana dhamana kubwa, Jibril alayhi salam. Muta'in thamma, anatiiwa sana huko kwenye mamlaka yake. Aminun, tena ni mwaminifu. Muta'in thamma aminin, huko kwenye mamlaka yake anatiiwa na walio chini yake, na ni mwaminifu kwenye dhamana aliyopewa, anaitendea haki. Wama sahibukum bimajnun, na huyu mwenzenu si mwenda wazimu. Sasa huyu sahibukum ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama sahibukum bimajnun, watu wamemuita majnun, Allah akamtakasa na wazimu, kamtakasa na kwamba haya maneno hakuzua yeye kama wanavyomsingizia, na kathibitisha hilo kwa viapo. Halafu anamtakasa na wazimu waliomtupia, kaambia huyu mwenzenu si mwenda wazimu, sio chizi, anakwambieni maneno yenye maana, mkiyapuuza mtaona wenyewe hatima yake. Na mtuanze na aya ya 15, fala uqsimu bil khunnasi, ninaapa kuziapia nyota pamoja na kwamba zina mwanga, lakini hufichikana machoni mwa watazamaji. Fala uqsimu bil khunnasi, yani fa uqsimu qasaman, fa uqsimu qasaman muakkada, ninaapa kiapo chenye nguvu, naapa kiapo chenye uzito. Binujumi almudhia, kuziapia nyota ambazo zinang'ara, zina mwanga mkubwa. Allati, nyota ambazo takhtafi binnahari, huwa zinafichikana wakati wa mchana, hamzioni. Watadhharu billaili, lakini zinadhihiri, mnaziona wakati wa usiku. Mchana zinazidiwa na mwanga wa jua kutokana na position tulipo sisi, na ziliko nyota na lilipo jua. Lakini jua linapotoweka usiku likapindukia upande mwingine wa ardhi, sisi huwa tuna nafasi ya kuziona nyota nyingi mpaka zilizoko masafa marefu mno. Kwa hiyo kazi ya pia hizi nyota Allah na tabia yake ya kwamba zinaonekana sometimes na wakati mwingine zinakuwa hazionekani kwa macho yetu. Aljawari alkunnasi, hizi nyota zinatembea, zinatembea, na katika kutembea kwake zinakaa katika angle ambazo wakati mwingine hamwezi kuziona. Hata wakati wa usiku unaweza ukaiona nyota, lakini kwa sababu inatembea, halafu baada ya muda ukawa huioni tena, imefichikana. Aljawari alkunnas, yani annujumu allati, hizi ni nyota ambazo tajri watasiru maa shamsi, zinatembea na zinafanya safari pamoja na jua, walqamari, pamoja na mwezi. Thumma tastatiru waktu ghurubiha, halafu huwa zinajificha wakati zinapozama. Nazo zina machweo yake na mawio yake na machweo yake. Kwa hiyo zinachomoza mkaziona kutokana na position mliko nyinyi, lakini kwa sababu ziko kwenye motion zinatembea mpaka zinakaa katika sehemu ambayo hamwezi kuziona tena. Nyota hizo Allah ameziapia. Kama tastatiru dhibau fi kanasiha, kama vile mdudu au mnyama anavyoonekana wakati anatafuta maisha, halafu wakati wa kupumzika anaingia kwenye hifadhi yake, hamwezi kumuona. Na nyota nazo ndo hivyo hivyo. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, an-nujumu, hizi nyota, takhnusu bin-nahari wa tadhharu bil-laili, mchana huwa zinajificha, hazionekani na macho yenu, lakini zinadhihiri usiku, mnaziona nyota. Wataknusu, halafu huwa zinapotea wakati ghurubiha, wakati wa kuzama kwake au kuchwa kwake, yani tastatiru, zinakuwa katika maeneo ambayo hamuwezi kuziona, zimejificha. Kama taknusu dhibau fil maghari wa huwa alkunnas, kama vile ambavyo wadudu huwa wanajificha kwenye mapango yao, wanaonekana wakati fulani, halafu na wao wanaingia kwenye hifadhi zao, hamuwezi kuwaona. Kwa hiyo na hizi nyota nazo zinaonekana, halafu zinapotea kwenye macho ya watazamaji. Kazi ya pia Allah subhanahu wa ta'ala nyota. Walaili idha asasa, ninauapia na usiku unapozidi kiza chake, usiku unapovamiwa na kiza. Maana usiku jua ndo linakuwa limepotea, halionekani. Kwa hiyo kwa sababu mchana ni kweupe kwa sababu ya nuru ya jua, jua likipotea upande mwingine wa ardhi, basi nafasi ya mwanga wake inachukuliwa na kiza. Kwa hiyo ameuapia Allah usiku pale ambapo unazidiwa na kiza. Ai, maana yake wa uqsimu billaili, ninauapia usiku, idha aqbala bidhalamihi, pale unapokuja kwenu na giza lake, hata ghatta alkauna, mpaka giza hili la usiku likaugubika ulimwengu, ardhi ikaonekana kiza, wakati ilikuwa mchana kweupe, ukija usiku kunakuwa giza. Wasubhi idha tanaffasa, kiapo chingine Allah ameiapia asubuhi, ninaiapia asubuhi inapopumua. Atanafusu ni kuvuta pumzi, kama hivi sisi tunavyotoa pumzi. Limetumika hili neno kwenye mabadiliko ya giza la usiku na nuru ya asubuhi, akasema pale asubuhi inapumua, inavuta pumzi. Wasubhu au wasubhi idha tanaffasa, yani maana yake wa uqsimu bisubhi, ninaiapia asubuhi, idha adaa wataballaja, naiapia asubuhi inapokuwa inatoa nuru ikaonyesha kila kitu, Ikawa mko kweupeni badala ya kuwa mlikuwa gizani kabla ya asubuhi. Wattasaa dhiyauhu, mwanga wake ukaenea, hata sara naharan wadihan, mpaka usiku ukaonekana umetoweka na ukawa sasa ni mchana kweupe. Asubuhi imeleta tofauti kati ya usiku mliokuwa nao na sasa usiku haupo tena, ndo unaanza mchana huo wakati wa asubuhi. Kweupe, mnakwenda na shughuli zenu. Ni viapo vinne Allah akavitumia hapo kuapa, kaapia nyota, akaapia na usiku, akaapia na asubuhi. Innahu laqawlu rasulin karimin, hiyo ndo jawabu alqasam, kaapa kuthibitisha hilo. Innahu, hakika hii Qur'ani, laqawlu rasulin karimin, wallahi ni maneno ya mjumbe mtukufu. Watu wa Maka hawakuwa wakaamini kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, na walikuwa wanakataa kwamba Mungu sio mmoja, kwa sababu walishazoea waungu wengi. Na huyu aliyekuja kujitangaza kuwa ni mtume wa Allah wakamkataa, wakasema huyu ni mchawi, mshairi na majina mengi akapewa. Allah akamtakasa mtume wake kwa kusema haya maneno ya Qur'ani hakuyatunga Muhammad. Kwamba watu wa Maka walisema kwamba hii Qur'ani ni maneno yanayotoka kwenye vitabu vya watu wa zamani, watu wa kale. Waqalu asatirul awwalina, wamesema watu wa Maka maneno anayoyasema Muhammad yamo kwenye vitabu vya watu wa kale. Iktatabaha, anasoma au anasomewa hadithi za vitabuni, vitabu vya zamani, halafu kwa werevu wake mwenyewe anatengeneza scripts, anaziandikisha kwa waandishi wake. Akishaandikisha kipande cha maneno, yeye ndo anakisoma kuwasomea watu, anawadanganya kwamba yeye ni mtume, katumwa na Mungu, awaambie hivi, awaambie hivi. Kwa hiyo asatirul awwalin ni maneno yaliyonukuliwa kutoka kwenye maandiko ya watu wa kale. Iktatabaha, kayaandikisha Muhammad, katumia vipaji vya waandishi wakamsetia vizuri maandiko ya kale. Fahiya tumla alaihi bukratan wa asila, waandishi wake wanavyompangia haya maneno wanamsomea asubuhi na jioni, halafu mwenyewe kwa sababu ya uwezo alionao anahifadhi na anawaambia watu nimeletewa wahi. Kwa hiyo hiyo na aya nyingine ambazo walizitumia sana kuikanusha Qur'ani kuwa si maneno ya Muumba, Allah akajibu kwa kusema innahu laqaulu rasulin karimin, hii Qur'ani si maneno ya Muhammad, hakuandikisha kama mnavyosema, ni maneno yanayotoka kwa mjumbe mtukufu. Hadha huwa almuqsamu alayhi, aya hii ndiyo kilichoapiwa, ndicho kilichoapiwa. Kaapa viapo vyake Allah kuthibitisha hili. Innahu laqawlu rasulin karimin hadha huwa almuqsamu alayhi, hichi ndicho kilichoapiwa kwa viapo hivyo vinne. Ai, maana yake inna hadha alqur'ana alkarima, hakika ya hii Qur'ani tukufu, la kalamullahi almunazzal, wallahi ni maneno ya Allah yaliyoteremshwa. Kwa hiyo Allah Mola muumba ndo mwenye maneno, kampa mjumbe wake maneno haya ayachukue kwake ayalete kwa mjumbe wake wa ardhini wa wanadamu. Inna hadha alqur'ana alkarima, hakika ya hii Qur'ani tukufu, la kalamullahi almunazzali biwasitati malakin azizin, ni maneno ya Allah yaliyoteremshwa hapa ardhini penu kwa kumtumia malaika mtukufu.
Azizin ala Allahi, ana nguvu mbele ya Allah. Huwa Jibril, malaika wenyewe ni Jibril alayhi salam. Kaqaulihi taala, kama maneno yake mengine Allah aliyosema, nazzala bihi ruhul amin, Qur'ani hii ameshuka nayo yule roho muaminiwa ni Jibril alayhi salam. Ala qalbika litakuna minal mundhirin, kakuletea maneno haya Jibril, akakuwekesha akakuhifadhisha moyoni mwako ili na wewe utumie maneno haya kuwaonya watu kabla hayajawafika ya kuwafika, awaonye mapema. Ni aya 193 mpaka 194 za Suratu Shuara. Qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani wamesema, arada birrasuli, Allah amekusudia kwa hilo neno rasul, mjumbe. Mjumbe aliyekusudiwa hapo Jibril, ni Jibril malaika. Wa adafa alquran ilaihi, akafanya idhafa ya Qur'ani kwa Jibril, kasema qaulu rasulin karim. Sio kwamba huyo rasulin karim hizi ni kauli zake katunga yeye, lakini kwa nini ikaitwa Qur'ani ni maneno ya mjumbe mtukufu? Idhafa ni kwamba hii Qur'ani imetegemezwa kwa Jibril, wakati si maneno ya Jibril, yeye mwenyewe kapewa. Sasa hikma ya kuitegemezesha kwa Jibril, liannahu jaa bihi, kwa sababu yeye ndo aloichukua huko kwa Allah mwenye maneno akaja nayo hapa ardhini. Kwa hiyo kufika kwa huyu mnayemlalamikia huyu Muhammad, yeye kaletewa na huyo mjumbe, si maneno yake. Kuna mjumbe katumwa amletee maneno haya. Kwa hiyo huyo mjumbe aliyeleta maneno haya kwa Muhammad ndo aliyetajwa hapa. Kwa hiyo kauli hizi anazozisema Muhammad ni kauli alizopewa na mjumbe mtukufu ambaye ni Jibril alayhi salam, ndo mwalimu wake. Wa huwa fil haqiqati qaulu llahi ta'ala, kwa uhakika Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, si maneno ya yoyote, si ya Jibril, si ya Muhammad, ni maneno ya Allah. Hao ni wajumbe wake. Katumwa mjumbe wa kwanza akapeleka kwa mjumbe mwingine, huyo mjumbe mwingine ndo akaambiwa afikishe ujumbe huo kwa watu. Kwa hiyo Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ila yalifika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia wasita wa huyo mjumbe aliyetumwa kumfikishia hapa maneno haya. Wa mimma yadullu ala anna almurada bihi Jibril qawluhu ba'dahu, na katika dalili zinazoonyesha kwamba makusudio ya Rasulin Karim ni hayo maneno yanayofuata baada yake, hayo ndo yanakazia maneno ya awali. Innahu laqawlu rasulin karimin, hakika ya Qur'ani ni maneno ya mjumbe mtukufu. Dhi quwwatin, mjumbe huyo ana nguvu. Inda dhil arshi makin, tena ana dhamana kubwa mbele ya Allah mwenye arshi. Maana Jibril ndiyo kiongozi wa malaika wote wa Allah, yeye ndo bosi wao. Mutain thamma aminun, anatiiwa huko kwenye mamlaka yake, kwenye dhamana aliyopewa, wanamtii wote walio chini yake, na ni mwaminifu, anaitendea haki dhamana aliyopewa, anafanya vizuri. Kwa hiyo hichi ndo kinachothibitisha hoja ya kwamba mjumbe wenyewe ni Jibril. Dhi quwwatin, ni mjumbe mwenye nguvu. Inda dhil arshi, mbele ya Allah mwenye arshi. Makin, ni mwenye dhamana kubwa. Ai shadidul quwwa, ana nguvu nyingi. Sahibu makanati rafia, ni mwenye cheo kikubwa. Makana ni cheo, nafasi, position aliyopewa. Huyu Jibril ni malaika ambaye sahibu makanati rafia, ana cheo kitukufu. Yeye ndio kiongozi wa malaika wote.
Na ndiye aliyepewa dhamana ya shughuli zote za kiutawala kwenye ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana anakuja kuleta ujumbe kwa mitume wa binadamu, ndo makhalifa wa ardhini. Yeye ndo pakitokea sababu ya kuangamizwa anatumwa hajafanye maangamizo. Yeye ndo anaitumwa hichi na hichi, shughuli zote za kiutawala kwenye ufalme wa Allah, dhamana ya Jibril alayhi salam. Kwa hiyo huyu shadidul quwa, ana nguvu, sahibu makanati rafia, ana cheo kikubwa mbele ya Allah, wa manzilatin samia, halafu nafasi yake, hadhi yake ni ya hali ya juu, inda Allahi azza wa jalla, mbele ya Allah mwenye utukufu na aliyekuwa na cheo cha juu kuliko wenye vyeo wote. Mutain thamma, bado ni sifa za huyo huyo rasulin karim. Mutain thamma amin, anatiiwa huko kwenye dhamana yake, kwenye wadhifa wake, na ni mwaminifu kwenye jukumu alilopewa, analitendea haki jukumu lake. Ai, maana yake mutain hunaka, anatiiwa huko kwenye mamlaka yake, fil malail a'la, kwenye ulimwengu wa malaika mbinguni huko. Tuti'uhu almalaikatu alabrar, wanamtii malaika wote wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao kwa ujumla malaika wote ni wema, hakuna anayeasi, watiifu kwa kiongozi wao huyu Jibril malaika. Tuti'uhu almalaikatu alabrar, malaika wanamtii Jibril. Mu'tamanun ala alwahyi, kaaminiwa yeye kupewa dhamana ya kushusha wahi, alladhi, wahi ambao yunazzilu bihi ala al-anbiya, yeye ndo huchukua wahi kutoka kwa Allah kwenye Lauhul Mahfudh akawashushia mitume wa binadamu hapa ardhini. Mitume wote waliotumwa na Allah walikuwa wanaletewa ujumbe kutoka kwa Mola wao kwa kupitia malaika huyu Jibril alayhi salam. Wama sahibukum bimajnun, alafu Allah akasema kuwaambia watu, huyu mwenzenu hana wazimu. Mnamwita mwenda wazimu, lakini huyu mwenzenu hana wazimu. Huyu sasa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama sahibukum bimajnun, wala huyu mwenzenu si mwenda wazimu. Ai, maana yake walaisa Muhammadun alladhi sahabtumuhu ya ma'shara Quraish, hakuwa huyu Muhammad ambaye ni mwenzenu mko naye enyi Makureishi. Sahabtumuhu, yani mko naye, yeye yuko na nyinyi na nyinyi mko na yeye, ni mwenzenu, ndugu yenu, mnamfahamu vizuri, nasabu yake, makuzi yake, tabia zake, kila kitu mnamfahamu. Hasa huyu mwenzenu ambaye mko naye hapo, hajawa huyu bimajnunin, kuwa ni mwenda wazimu kama mnavyomsifia. Laisa Muhammadun alladhi sahabtumuhu ya ma'shara Quraishin, hakuwa huyu Muhammad ambaye mko naye enyi Makureishi. Wa araftum sidquhu au sidqahu, araftum sidqahu, munafahamu tabia yake ya ukweli. Kabla hajaja na fikra ya kusema Mungu ni mmoja, wote walikuwa wanamkubali na wanamuita as-sadiqul amin, huyu kijana mkweli muaminifu, ana tabia njema, wanamfahamu. Lakini kaja na kitu wasichokipenda kilichoshusha hadhi ya zile dini zao ambazo ndio sosi ya maisha, ndio zinazowaeka mjini. Wakagombana naye kwa sababu ya mgongano wa maslahi. Kwa hiyo huyu mwenzenu ambaye araftum sidqahu, mnaufahamu ukweli wake, wanazahahu, na mnafahamu usafi wa tabia yake, kwa muda mwingi mnamsifia, warajahati aqlihi, pia mnamfahamu jinsi alivyo mwerevu, ana akili kuliko nyinyi, mnajua kipaji chake hicho. Kwa hiyo huyu leo hajabadilika, hajawa huyu laisa bimajnunin, hajawa mwenda wazimu kama zaamtum, kama mnavyodai. Mnadai mwenda wazimu kwa sababu ya kutetea maslahi yenu mafupi, Lakini si mwenda wazimu. Anayokwambieni yeye ndo yenye maslahi na nyinyi kama mna akili. Qala Al-Khazin, mwanawachuoni Al-Khazin kasema kwenye aya hii, aqsama taala, ameapa Allah mtukufu, ala anna alqur'ana nazzala bihi Jibril amin, ameapa Allah kututhibitishia kwamba Qur'ani kashuka nayo akaileta hapa ardhini Jibril muaminifu. Wa anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallama, na pia Allah akaapa kuthibitisha kwamba huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam laisa bimajnunin, si mwenda wazimu, kama zaama ahlu Maka, kama walivyodai watu wa Maka. Qur'ani kaleta Jibril na Muhammad si mwenda wazimu kama wanavyomtukana watu wa Maka. Fanafa taala anhu aljununa, kwa hiyo kwa aya hizi Allah amefuta wenda wazimu kwa mtume wake, kamtakasa na sifa ya wenda wazimu, anasema si mwenda wazimu. Kaapa kwa kiapo kumtakasa mtume wake kwamba si mwenda wazimu. Wa kauna alqur'ani min indi nafsihi, na pia Allah kaapa kiapo kuthibitisha kwamba Qur'ani ni maneno yake, yeye ndo katuma mjumbe au wajumbe wake waifikishe kwa watu. Kwa hiyo yeye kama mnamlaumu, mnamlaumu yeye, kama mnatukana, mnamtukana yeye. Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo mwenye maneno haya. Hao ni wajumbe wake, na katumia ile nono la qaulu rasulin, maneno haya kayaleta mjumbe, na mjumbe huwa katumwa. Kwa hiyo huyo aliyetuma ndo nyinyi mnamlaumu, hamumpendi, mnamchukia. Kaapa kwa viapo kuthibitisha hayo. Na pia katika uthibitisho wa kwamba rasulin karimin ni Jibril, pia ni mwendelezo wa aya zinazofuata huku mbele. Walaqad raahu bil ufuqil mubin. Hii inamsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Allah kwa watu hapa ardhini, jinsi alivyomuona mjumbe wa Allah kwake yeye Jibril alaihi salam. Walaqad raahu, huyu Muhammad kamuona huyo mjumbe wa Allah Jibril bil ufuqi, tangu anatokea angani. Ufuqi ndio hiyo space. Kwa hiyo mtume alipokuwa pale Jabal Hira kabla hajapewa utume, kwa mara ya kwanza alipotokea huyo malaika alikuja kwa sura yake ya kimalaika, na mtume akashangazwa na kushtushwa na alichokiona. Kwa hiyo mjumbe huyu wa watu Muhammad alimuona mjumbe wa malaika Jibril alipokuwa anashuka kutoka huko anga za juu kuja kwake kumjia. Walaqad raahu, kwa hakika Muhammad alimuona Jibril kwenye sura yake ya malaika, bil ufuqi, alipokuwa angani, almubini, kamuona wazi wazi kama alivyo, na katumwa aje hivyo, maana malaika wanajibadilisha. Mara nyingine alikuwa anakuja kwa umbo au kwa sura ya binadamu, lakini mara chache alijitokeza kwa sura yake aliyoumbiwa nayo, na mtume akamuona hivyo. Ai, maana yake wa uqsimu wa aqsama, ameapa Allah subhanahu wa ta'ala kuthibitisha, laqad raa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam Jibrila, huyu Muhammad mwenzenu, binadamu mwenzenu, wallahi alimuona Jibril fi suratihi almalakiya, kwenye sura yake ya kimalaika, kaja hivyo hivyo, anatisha, mkubwa. Muhammad kamuona tangu anatokea huko juu, allati, kamuona kwenye sura yake ya kimalaika ambayo khalaqahu Allahu alaiha, ndiyo sura ambayo Allah kamuumba nayo. Jibril kaja kajionyesha kwa mtume vile alivyoumbwa. Bijihati al-ufuqi al-a'la, mtume alipokuwa yuko chini pangoni pale alimuona tangu anachana anga huko juu kushuka chini, upande wa anga za juu huko kamuona Jibril.
Almubin, kamuona wazi wazi kama alivyo, hakujificha, hakujistiri, hakubadilisha sura. Min nahiyati almashriqi, kutoka upande wa mashariki, kutoka pale alipokuwepo Mtume, kaona Jibrili anashuka huko. Haithu tatluu shams, upande ambako ndiko kunakochomozea jua, kamuona anatokea kwa huko kujia alipo yeye. Qala fil bahri, amesema shekhe mwingine aliyetafsiri tafsiri ya Qur'ani inaitwa Al-Bahru Al-Muhit. Wa hadhihi ru'ya, kuona huku alikoona Mtume kumuona Jibril, baada amri ghari Hirain, alimuona baada ya ile kesi ya Gharu Hira. Hina raa Jibril ala kursi wakati Mtume alipomuona Jibril juu ya kiti, baina samai wal ardhi, yupo baina ya mbingu na ardhi, yani yuko angani. Fi suratihi, alimuona akiwa katika sura yake ya kimalaika. Lahu sittumaati janahin, akiwa na mbawa 600, yani mahala pa kukata miaka, yeye anaenda within a fraction of second, yani faster tu kafika, anaenda spidi ya ajabu. Kad sadda baina almashriqi walmaghribi, Mtume alipomuona Jibril alikuwa eneo la baina ya mashariki na magharibi kaenea kote, maana malaika ni viumbe wakubwa kama malakul mauti. Hii ardhi yetu anaifanya kama gololi, tukakamata baina ya vidole vyake viwili, na si wenyewe tunatembea hapa kwa masaa masaa mengi kwa ndege inayokimbia spidi. Zamani katika zama watu wanapanda wanyama, mtu anatembea miezi 6, mwaka mzima, lakini yeye anatembea masafa ya mamilioni ya maili within a fraction of second, malaika. Kwa hiyo Mtume alimuona katika sura yake ya kimalaika, na alikuwa kaenea eneo la baina ya mashariki na magharibi, na akiwa na mbawa 600. Wama huwa ala alghaibi bidhanini, bado ni sifa anasifiwa huyo Mtume. Wama huwa, wala hakuwa huyo sahibukum, hakuwa Muhammad, ala alghaibi, juu ya masala ya ghaibu anayofunuliwa na Mola wake, bidhaninin, kwamba yeye ni bakhili, anapewa mambo mengine anaficha, hasemi. Huyu mwenzenu hafichi kitu, anachoambiwa fikisha, anafikisha kama kilivyo. Dhaninin bimaana yake bakhili. Kwa hiyo huyu mwenzenu anawajali, anawapenda, anachoambiwa anakufikishieni kwa faida yenu. Cha kuamrisha anaamrisha, cha kukataza anakataza kwa faida yenu. Hiyo wama huwa ala alghaibi bidhanin, maana yake wama Muhammadun ala alwahyi bibakhilin, huyu Muhammad ndugu yenu mwenzenu hajafanya ubakhili wowote katika kukufikishieni wahi aliyofunuliwa. Akipewa kitu fikisha, anafikisha kama kilivyo, hata kama kinamgusa yeye. Maana Mama Aisha radhiallahu anha alisema katika kumsifu Mtume kwenye uaminifu wa kufikisha alichopewa, akasema lau kana Muhammadun katimun bi shay'in umira bitablighihi, kama ingelikuwa Muhammad mtume wa Allah ana uwezo wa kuficha kitu alichotakiwa akifikishe kwa watu, lakatama qaulahu ta'ala, angeliificha kauli ya Allah, walamma qada zaidun minha wataran zawajnakaha. Zaidi alipomaliza maisha ya ndoa na mke wake, tulikupa wewe amri umuoe huyo mwanamke. Sasa ingelikuwa ana nafasi ya kuficha chochote, basi aya hii asingeisoma, kwa sababu ilikuwa kidogo iko na uzito katika nafsi yake. Na alipoletewa hii aya alichelewa kidogo kuisoma, mpaka akaambiwa unaficha kitu ambacho umeamrishwa ukitangaze. Kwa hiyo akasoma. Maana Ndoa hii ilikuwa ina mtihani mgumu kwake Mtume. Alikuwa anatamani lau Allah aghairi maamuzi yake afanye maamuzi mengine, kwamba huyu Zainab binti Jahshi umuoe wewe. Basi alikuwa anapenda Mtume lau kama apewe amri amuozeshe mwingine yoyote katika masahaba wake, asimuoe yeye, kwa sababu kesi yenyewe ilikuwa Zaidi, yani Zainab alikuwa ni mke wa Zaidi, Zaidi ibn al-Haritha. Na huyu Zaidi alikuwa pale Maka anajulikana ni mtoto wa Muhammad, alikuwa anaitwa hivyo Zaid ibn Muhammad, ni Zaidi mtoto wa Muhammad. Na Mtume alitangaza siku ambayo walikuja wazazi wake Zaidi, akawakhiarisha, akawaambia, mwambieni Zaidi achague, akipenda kuondoka nanyi wazazi wake sina matatizo, mtaondoka naye bure, lakini akikhiari au akichagua kubaki na mimi mumwache. Wakakubali. Kwa hiyo akawauliza wale wazee wa Zaidi, akamuuliza Zaidi mwenyewe kuhusu wazee wake, Zaidi, hawa unawajua? Zaidi akasema nawajua vizuri, huyu babangu mzazi, huyu ami yangu, huyu nani. Sasa wamekuja kukuchukua. Akaambia, nakiri hawa ni wazazi wangu, lakini mimi napenda nibakie hapa hapa, mimi sasa hivi baba yangu ni huyu. Akamchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba alikuwa kapenda maisha aliyoishi pale kwa Mtume. Historia yake ni ndefu, labda itafika wakati tutakuja kuitaja historia ya Zaid, mpaka Mtume akamfanya mwanawe, ilikuwaje, tutakuja kuzungumza. Lakini kwa ufupi, alikuwa anajulikana Zaidi ni Zaid ibn Muhammad, na Mtume ndo kamuozesha mke. Mke aliyemuozesha alikuwa Mtume ni ndugu yake, mtoto wa shangazi yake. Sasa ndoa ya Zaidi na Zainab haikudumu, ikavunjika. Na baada ya kuvunjika tu ndoa, Mtume akashushiwa wahi amuoe yeye mtoto wa mwanawe. Sasa akasema, mimi sijakosea, Makureshi weshantunga kila jina, Mola wangu hili huniachii, hili si watapata pa kunitukania. Akaambiwa hapana, watukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, unaficha mambo kwenye nafsi yako, Allah keshadhihirisha. Hii ni amri, tekeleza. Kwa hiyo Mtume akamuoa Zainab kwa amri kutoka mbinguni. Hata kwenye mambo ya ukewenza, Bi Zainab na wakewenza wenzake alikuwa yeye hujisifia, nyie nini nyinyi mmeolewa hivi kienyeji, mie ndoa yangu imefungwa mbinguni, amri kutoka mbinguni na haya mnazisoma. Hikma yake ni kwamba huyu Zaidi si mtoto wa Mtume, na aya zimekuja kufuta mtoto wa kupanga, wa kujengea, ukamwita kwa jina lako. Kwa hiyo Allah akalikomesha hilo kivitendo, akaanzwa na yeye mwenyewe Mtume, kwa sababu anaye mtoto ambaye kajengewa na jina lake, anaitwa Zaid ibn Muhammad, wala sio mtoto wake. Kwa hiyo kukomesha hilo kwa vitendo, Waislamu wote wajue, ndo Mtume akaamrishwa aanze yeye. Kwa hiyo ndoa ya mwanawe imevunjika. Kwa hiyo mtalaka wa mwanawe akaambiwa huyu muoe, halali yako. Kwa hiyo Mama Aisha anasema kama Mtume alikuwa ana right ya kuficha chochote, wallahi aya hizi asingezisoma, zisingekuwemo kwenye Qur'ani, jinsi alivyoziona nzito na zilivyokuwa zimempa haya. Lakini kwa sababu ni wahai, ni amri, katekeleza zote, ndo zinasomwa mpaka leo, mpaka kitakuja kiyama, au mpaka wataisha wanaoisoma Qur'ani hapa ardhini. Hiyo aya ipo, au hizo aya zipo. Kwa hiyo hapa Allah anamtakasa na hilo pia mtume wake, wama huwa ala alghaibi bidanin, huyu mwenzenu huyu sahibukum Muhammad si mtu bakhili wa kuficha ficha mambo anayopewa, yuko muwazi, anafikisha kila kitu. Wama Muhammadun ala alwahyi, hakuwa huyu Muhammad kwenye masala ya wahi anaoshushiwa bibakhilin, kwamba ana tabia ya kufanya ubakhili, vingine anaficha. Yuksiru fi tablighihi wa taalimihi, Hana tabia ya kufanya mapungufu katika kufikisha alichotumwa au kusomesha elimu aliyopewa. Anatoa black and white kila kitu. Bal yuballighu risalata rabbihi, lakini tabia yake huyu mwenzenu anafikisha ujumbe wa Mola wake bikulli amanatin wa sidqin, kwa uaminifu wote na ukweli wote. Sifa yake mtume hiyo, hajaficha chochote, hajabania chochote, anachopewa anakifikisha kwa uaminifu na ukweli. Wama huwa ala alghaibi bidhanin, hakuwa huyu Muhammad kwamba ni mtu anayeficha ficha katika wahi chochote kile. Wama huwa biqauli shaitani rajim, jengine hii Qur'ani si maneno ya shaitani aliyelaaniwa. Yote hayo wamesema watu na Allah anayakanusha. Wama huwa biqauli shaitani rajim, wala Qur'ani si maneno ya shaitani aliyelaaniwa. Yani wama hadha alqur'anu, haikuwa hii Qur'ani biqauli shaitanin mal'unin, haikuwa kuwa ni kauli ya shaitani aliyelaaniwa, kama yakulu almushrikuna, kama wanavyosema washirikina. Wanasema Muhammad anachukua maneno ya shaitani kama alivyosema Salman Rushdie, anayatangaza kwa watu. Si maneno ya shaitani, si ushairi, si uzushi, si maneno ya watu wa kale, ni maneno ya Allah ambayo yamepita kwa wajumbe waaminifu. Huyu Jibril ni mwaminifu na huyu mwenzenu ni mwaminifu, hajabakhilia chochote katika alivyotumwa. Fa aina tadhhabun. Sasa conclusion ya Allah anasema fa aina tadhhabun. Sasa nyie watu mnaelekea wapi? Maana ukweli umefanywa wa wazi, kila kitu kinaeleweka, bado mnapinga. Mnamkomoa nani katika kupinga kwenu? Mnaenda wapi? Maana mmeletewa mwongozo, mtoke kwenye maafa mwende kwenye kheri, hamtaki. Mnataka kwenda wapi? Fanyeni vyema mpate matokeo mazuri, bado mnang'ang'ania kufanya maovu kwa faida ya nani? Fa aina tadhhabun, mnaenda wapi? Ai, maana yake fa ayu tariqin taslukuna fi takdhibikum lilquran, hii jeuri yenu ya kuikadhibisha Qur'ani, mkesha ikataa Qur'ani, mnashika njia gani itakayokupeni mafanikio nyinyi, mkapata saada, mkafanikiwa duniani na akhera? Mkeshaikataa Qur'ani, mkaipinga Qur'ani, mahala pengine mwongozo mwingine upi utakaowafaulisha kwenye kheri yoyote ya dunia yenu na akhera yenu? Fa ayu tariqin taslukuna, mnapita njia gani? Fi takdhibikum lilqur'ani, katika kuikadhibisha kwenu Qur'ani. Watihamikum lahu bisihri walkahanati washairi, na tabia yenu ya kuituhumu Qur'ani kwamba ni uchawi, ukuhani, mashairi, majina yote Qur'ani imeitwa. Munaituhumu Qur'ani bisihri, kwamba ni uchawi. Mna uthibitisho wote kwamba huu ni uchawi? Walkahanati, mnaituhumu Qur'ani kuwa ni ukuhani. Kwa hiyo huyu mtume ni kuhani. Kuhani ni yule ambaye anaongea baada ya kupandisha shetani. Sasa ngoja tumuulize bwana mkubwa, kwa wale wanaokwenda kwa waganga. Sasa mimi sikujibu chochote, ngoja niwaite wazee. Wewe huwaoni hao wazee? Sasa huyo ndo kuhani. Sasa anasema Muhammad anaongea maneno ya kikuhani. Kuna ushahidi wa kwamba Qur'ani ni ukuhani? Washairi, mnatuhumu Qur'ani ni ushairi. Inafanana fanana Qur'ani na mashairi yenu haya mnayotunga. Kwa nini mpite katika njia mbaya kama hizi? Munaenda wapi? Ma waduhi ayatihi, pamoja na uwazi wa aya zake zinaeleza kila kitu loud and clear. Wasatui barahinihi, hoja zake Qur'ani zinakinaisha, utakinai tu kwa hoja. Kwa nini hamuelewi? Bado mnabaki mnazongazonga tu.
Wa hadha kama takulu liman taraka tariqa almustaqim. Lugha hii aliyoitumia hapa Allah, fa aina tadhhabun, kama kauliza swali, mnaenda wapi sasa? Huko mlikoelekea wapi? Shekhe anasema uslub uliotumika Allah alivyoongea hivyo, hadha kama takulu, lugha hii aliyotumia Allah ni kama wewe mtu wa kawaida unavyoweza kusema. Liman, kumwambia mtu ambaye taraka tariqa almustaqim, kaacha njia ya sawa, anaenda ovyo. Ukimwona wewe mtu mwanao, ndugu yako, rafiki yako anaenda ovyo, si unaweza ukaambia hadha tariqu alwadih, nimeshakuelekeza njia ya sawa ya wazi hii hapa. Fa aina tadhhab, sasa huko unakoelekea unaelekea wapi? Mmenifahamu? Kama mgeni mgeni uko hapo njia panda meli sita, unauliza jamani, nataka nende mjini. Unaambia we mjini panda daladala tu hapa za mjini, Mwera Kianga, Dole, ukiona imepita hapa panda nenda mjini. Halafu kapanda inayoendea huko Kidimni na sasa unaenda wapi? Wewe si unaenda mjini, mjini huku huku unaenda wapi? Ndo lugha kama hiyo. Mola wenu hakukuangamizeni kwa sababu ya ujahili mliokuwa nao, kakuleteeni hidaya. Aya zake ziko wazi, lugha nyepesi inaeleweka, bado mnapinga. Hasa mnapokataa hichi kitu cha haki chenye maslahi nanyi, mnaenda wapi? Mnafata nini? Kipi kitawasaidia? Hadha tariqul wadih, njia ya sawasawa ya wazi ni hii. Fa aina tadhhab, sasa huko unakoelekea unaelekea wapi? In huwa illa dhikru lilalamin, lakini kama hamtaki sawa, fanyeni mtakavyo. In huwa, haikuwa hii Qur'ani illa dhikru lilalamin, isipokuwa ni mawaidha tu kwa viumbe, nasaha, maelekezo kwa yule ambaye akili yake iko timamu, anafahamu maslahi yake yako wapi, afate. Hii nayo ni lugha vile vile utaiona ya upole, kama Allah kakukhiarisha, kakupa uhuru, lakini kwa mwenye mazingatio ni lugha mbaya sana, kali sana imetumika. Allah amesema in huwa illa dhikru lilalamin, hii Qur'ani nimeileta kwa walimwengu iwe ni masomo kwao, wakumbuke, wanaotaka manufaa wanufaike. Maana yake haikuja kwamba hii ndo iwe taka usitake utafuata, halazimishwi mtu hapa. Dhikrun ni kitu ambacho kinawekwa kwenye akili yako wewe mwenyewe, tena ufanye maamuzi, hulazimishwi. Ndo maana yake. Juhudi kubwa imefanywa kutumwa mjumbe wa mbinguni akaja hapa, akapewa mjumbe wa ardhini akufikishieni nasaha za kutosha. Basi mnabembelezwa, ukikosea basi jirekebishe. Yote haya husikii kitu, hutubu makosa yako mpaka unakufa nayo. Husemi nimekoma naomba msamaha mpaka unakufa. Hivi usifanye, usema hichi ndo nitakachofanya. Sasa unamkomoa nani? Sasa kama hicho ndo ulichochagua, hutolazimishwa kubadilika uje huku kwa nguvu. In huwa ila dhikru lilalamin, hii Qur'ani imekusudiwa ni mawaidha tu, ni ukumbusho kwa watu. Na kwa sababu ni ukumbusho, wanaokumbushwa wako huru kuchagua watakacho. Ukichagua njia ya kushoto sawa, ni maamuzi yako. Ukichagua njia ya kulia ambayo ndo njema sawa, ni maamuzi yako. Hapana nguvu itakayotumika kukulazimisha. Wanasema you are free to choose whatever you like. Uko huru kuchagua upendacho. Hapo ulipo duniani pako uko huru, na uhuru wako hapatotumika nguvu kuingilia kati maamuzi yako kwamba mimi ninataka hichi, ndiyo nimeambiwa nifanye hivi, lakini sitaki, nitafanya hivi. In huwa illa dhikru lilalamin, hii Qur'ani ni mawaidha tu.
Ukumbusho tu kwa viumbe. Ma hadha alquranu, haikuwa hii Qur'ani illa mau'izatun wa tadhkiratun lilkhalqi ajma'in. Ndo hivyo tu, Qur'ani ni mawaidha, mawaidha na mawaidha, mwenye kuyazingatia hupata ukumbusho, na ukumbusho ndio unaomtoa kusikofaa ukampeleka kunakofaa. Anapata mtu mazingatio baada ya kukumbushwa. Kwa hiyo Qur'ani ni mau'izatun, ni mawaidha, mawaidha tosha. Anayetaka akasoma au akaisikiliza kwa mazingatio anawaidhika, anajua kufanya maamuzi sahihi baada ya kuifahamu. Watadhkiratun, halafu ni ukumbusho, unakumbushwa kama kulikuwa kuna mambo huyafahamu. Lilkhalqi ajma'in, mawaidha haya na ukumbusho huu umekusudiwa binadamu wote pamoja na majini. Viumbe wa Allah watahiniwa, wamefahamishwa salama yenu iko kufata utaratibu huu. Mkiuacha utaratibu huu matokeo yatakuwa sio mazuri, na mkipata matokeo ambayo sio mazuri msije mkamlaumu yoyote, ni maamuzi yenu wenyewe. Ndio maana yake hiyo. Liman shaa minkum, kwa ukumbusho huu, na kwa sababu nyinyi mko huru, na kwa sababu hapatotumiwa nguvu kulazimishwa nyinyi. Liman shaa minkum, mawaidha haya ni kwa yule atakayetaka kwa hiari yake miongoni mwenu. In huwa, haikuwa hii Qur'ani, illa dhikrun lil alamin, isipokuwa ni ukumbusho kwa waja. Liman shaa minkum, kwa yule anayetaka mwenyewe kwa hiari yake, kwa ridhaa yake, kati yenu, an yastaqima, anayetaka kunyoka, anayetaka kujisikia kapatia, afuate mwongozo huu. Atakayeuacha mwongozo huu hajapatia, kakosea, na asije akamlaumu yoyote katika kukosea kwake, kakataa mwenyewe. Liman shaa minkum, kwa yule atakaye kati yenu, an yastaqima, atakaye kunyooka, basi anyooke kwa mwongozo huu, afuate mawaidha haya, azinduke kwa ukumbusho huu. Wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Wama tashaun, na si kama mtakavyotaka nyinyi. Yani wewe binadamu ndiyo unayo akili, umesoma chuo kikuu, ushakutana na marafiki wengi, una uzoefu katika mambo mbalimbali ya maslahi ya maisha yako. Huna uwezo wa kumbunia Allah amali ukasema nitabuni ibada Mungu mwenyewe ataipenda. Ubunifu wenu wote Allah hana haja nao, kaweka procedure, nyinyi mfuate procedure yake. Mtakapoiweka hii upande mkafanya katika ubunifu wenu, hayo ni maamuzi yenu wenyewe, hakuna kitakachozingatiwa kwenye ubunifu wenu. Wama tashaun, si kama mtakavyo nyinyi. Allah hatoridhia amali walioifanya watu kwa walivyojipangia wenyewe kwenye vikao vyao, kwa sababu eti wamesoma kwenye research zao na hivi, wakatoa kitu tofauti na matakwa ya Allah, tofauti na ukumbusho huu, tofauti na procedure za Muumba. Kwenye ubunifu wenu hakuna mafanikio yoyote ikiwa ubunifu wenu umehtilafiana na maamuzi ya Allah Muumba. Wama tashaun, si kama mtakavyotaka nyinyi, illa an yasha Allah, ila mafanikio ni kwa kufuata vile atakavyo Allah. Tafsiri ya nyepesi. Wama tashaun, hamtotaka nyinyi, hamtobuni nyinyi jambo likawa jema likakubaliwa, illa an yasha Allah, ila ubunifu wenu ukubaliane na anavyotaka Allah Rabbul Alamin, Bwana mlezi wa walimwengu wote. Kwa hiyo kuna utaratibu wa dini. Ukijisikia wewe una dini, fanya mambo yako kidini. Yakipingana na mwongozo wa dini, mambo yako hata kama mwenyewe utayaona mazuri, hayana tija mbele ya Allah, hayakutoi kwenye maisha yajayo, unaenda pabaya tu. Ai, maana yake wama takdiruna ala shay'in, Nyinyi hamna uwezo wowote, hamudu chochote, hamwezi kujibunia mafanikio illa bitawfiqi llahi wa lutfihi, isipokuwa kwa taufiki ya Allah na ule upole wake kwenu. Salama yenu ni kukubaliana na anavyotaka yeye. Hapana salama kwa kufata mtakavyo halafu mkasema atapenda tu tunachofanya. Inafahamika eh? Fatlubu min Allahi tawfiqa. Kwa hiyo kwenye mambo yenu mnayofanya tafuteni taufiki kutoka kwa Allah, yani tafuteni utaratibu kwamba mambo yenu mtakayoyafanya Allah awafikiane nayo, ayakubali. Mkipatia mambo yenu yakaa kwenye taufiki ya Allah, fani'ma hiya, hilo ndo jambo zuri litakiwalo. Lakini ikiwa tofauti ni hasara hapa na tunakokwenda. Fatlubu min Allahi tawfiqa ila afdali tariqin, enyi waja, tafuteni taufiki kwa Allah akuelekezeni kwenye njia bora, njia njema anayoiridhia yeye, sio mjibunie wenyewe mambo mtakavyo au kama mlivyorithi kwa wazee wenu. Si busara kabisa kusema wajadna alaihi abaana wallahu amarana biha. Haya ndiyo tuliyowakuta nayo wazee wetu. Wazee wetu walikuwa wanafanya hivi, na madamu wazee wetu walikuwa wanafanya hivi, bila shaka Allah karidhia, ndo maana wakafanya. Mbona hakuwafanya kitu? Si busara. Fanyeni mambo yenu yakubaliane na utaratibu wa Allah, ndo yatahesabika ni ibada, yatadhaminiwa malipo. Mkifanya mambo yenu yakawa nje au yanapingana na utaratibu wa Allah, hayakubaliki wala hayatakuwa na manufaa na nyinyi baadaye. Kama kuna maslahi machache ya dunia, basi wako wanaonufaika na dunia yao kwa wizi, unyang'anyi, kabena huyu, kadhulumu huyu, kanyang'anya huyu, yeye akawa na maisha ya juu, tajiri, anakula vizuri. Lakini madam mwizi ni mwizi tu, na mwizi si kazi iliyobarikiwa, kazi ya wizi. Hamtofanikiwa kwa taratibu mtakazojipangia wenyewe. Mtafanikiwa kwa kukubali utaratibu aliyopanga Mola Muumba, ambaye kwake mtarudi. Tumefika mwisho wa Suratu Takwiri, na kwa utaratibu tuliojipangia natakiwa niirudie tena yote. Mko tayari? Naanza aya ya mwanzo mpaka mwisho, word to word explanation. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha shamsu kuwirat, siku ambayo jua litakunjwa ikapoteza nuru yake, yani hakuna dunia tena hapo yenye usiku na mchana. Wa idha nujumu nkadarat, na siku nyota zitakapopukutika zikaondoka kwenye orbit zake, nidhamu tuliyoizoea itakuwa imeondoka. Wa idha aljibalu suyirat, na siku ambayo milima itaendeshwa itapeperushwa angani kama yanavyoenda mawingu. Wa idha alisharu utilat, na siku ambapo ngamia wenye mimba ya miezi 10 karibu watazaa watatelekezwa na wenyewe, hakuna anayehitaji ngamia wala mali yoyote. Wa idha alwuhushu hushirat, na siku ambayo wanyama wa porini watachanganyika pamoja, wanaokula nyama na wanaoliwa watakuwa marafiki, wamekaa kwa woga, wanaangalia haya kutatokea nini tena, hakuna anayemdhuru au kumtaaradhi mwenzake. Wa idha albiharu sujirat, na siku ambayo bahari itachomwa moto, maji yote yatakauka kwa moto huo, itabaki ardhi imevimba. Wa idha nufusu zuwijat, na siku ambayo nafsi zitaoanishwa. Tukapita tafsiri mbili hapa. Kuoanisha nafsi ni ile miili Allah kuirejesha, halafu na roho zake akazitia katika hiyo miili, wakarudi wale watu waliokuwa hai zamani. Na tafsiri ya pili, zuwijat bimaana wanaozeshwa kwa kuwekwa watu wenye tabia zinazofanana. Wezi wote wakusanyeni pamoja, wale waloua wauaji wawekeni pamoja, wale wasimamaji usiku kwa kusali wawekeni pamoja, watu wa kheri hizi wawekeni pamoja, washari wawekeni pamoja. Ndio hiyo tazwiji yenyewe.
Hata sisi zamani tulikuwa tunasuka makuti ya pande yale ya kuwezekea. Wanafunzi wa chuoni tunasuka, yanapoteana, alafu naambiwa yaozanisheni, kuna jike na dume, kila moja na upande wa pili wa mwenziwe. Unaona? Kwa hiyo watu watawekwa wanaofanana fanana baada ya kufufuliwa. Likitokea hilo, wa idhal mauudatu suilat, na siku ambayo wanawake, watoto wa kike waliozikwa wakiwa hai watakapohojiwa. Sio kwamba wanahojiwa kwa sababu inatakikana ile taarifa yao kuwa haijulikani, hapana. Ni maswali ya kuwadhalilisha waliofanya mauaji. Ataulizwa binti aliyeuawa, bi ayi dhanbin kutilat, aliuawa kwa kosa gani? Na atajibu, sijakosea chochote, mimi nimedhulumiwa tu. Kwa hiyo atafedheheka aliyemdhulumu. Wa idha suhufu nushirat, na siku ambayo madaftari yatagawiwa, kila mmoja apewe lake. Yaani daftari linalo amali zako na utakuwa unazikumbuka. Kila utakachosoma humo utakumbuka ulikifanya wapi. Mwera, Mtopepo, wapi, Donge, nini, utakumbuka. Kwa sababu ukifufuliwa akili iko full charged. Kila kitu unakumbuka. Sasa hivi unafanya mengine unasahau. Siku hiyo unakumbuka kila kitu. Kwa hiyo kutagawiwa madaftari yaliyoandikwa matendo ya watu, kila mtu anapewa lake lenye matendo yake. Wa idha samau kushitat, na siku ambayo mbingu zitakunjwa. Yani hiyo ni universal destruction. Allah ana destroy vilivyokuwepo sasa, anataka alete hivyo ambavyo vitabaki constantly permanent kwenye ulimwengu usio na mwisho. Wa idha aljahimu su'irat, na siku ambayo moto wa jahimu utachochewa. Wa idha aljannatu uzlifat, na siku ambayo pepo itasogezwa karibu na watu wake. Yote hayo yakishajiri, alimat nafsu ma ahdarat, kila mtu atajua kapeleka nini huko, kaenda na nini. Alimat nafsun, atajua kila mtu, maana ndio itakuwa tayari tushafufuliwa. Kila mtu atajua ma ahdarat, alichokihudhurisha. Kama dunia ni shamba, unalima, mavuno yako unaenda kutumia huko nyumbani kwenye nyumba ya maisha ya milele. Sasa umepeleka nini kwenye store yako, utajua siku hiyo. Kama ulivuna hamna kitu, basi wewe ndio utaenda kufa njaa. Hakuna chakula isipokuwa dharia au ghislin au zakum. Lakini kama ulijituma ukafanya kitu, ulichokifanya hapa utakikuta. Alimat nafsun, atajua mtu pakishabadilishwa ulimwengu huu ukaja ulimwengu mwingine na sie tukarudi, kila mtu atajua ma ahdarat, alichokihudhurisha. Fala uqsimu bil khunnasi, ninaziapia nyota zenye mwanga, lakini huwa zinapotea baada ya wakati fulani, zinaonekana alafu zinapotea. Aljawari lkunnas, zinatembea alafu zikajificha. Walaili idha asasa, na uwapia na usiku unapozidiwa na giza lake. Wasubhi idha tanafasa, na ninaiapia asubuhi inapojipambanua na usiku, inapochomoza. Innahu laqaulu rasulin karim, viapo hivyo Allah anathibitisha, innahu, hakika hii Qur'ani, laqaulu rasulin karim, wallahi ni maneno ya mjumbe mtukufu, malaika huyo. Dhi quwwatin, ana nguvu mno. Inda dhil arshi makin, mbele ya Allah mwenye arshi ana dhamana kubwa, kamakinishwa katika wadhifa wake. Mutain thamma amin, anatiiwa huko kwenye mamlaka yake na ni mwaminifu kwenye cheo alichopewa. Cheo anakitendea haki. Wama sahibukum bimajnun, na huyu mwenzenu si mwenda wazimu. Huyu mtume wenu huyu si mwenda wazimu. Zingatieni anachosema kwa manufaa yenu wenyewe. Walaqad raahu bil ufuqil mubin, tena huyu mwenzenu alimuona huyo mjumbe wa mbinguni katika anga, kamuona wazi wazi, clearly kamuona. Wama huwa ala alghaibi bidanin, na huyu mwenzenu mtume wenu hajabakhilia chochote katika wahai wa ghaibu aliyoshushiwa, kila alichotumwa kakufahamisheni, kama alivyosema mwenyewe mtume, Ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, enyi watu, chochote nitakachokukatazeni acheni tafadhali. Wama amartukum bihi, na chochote nitakachokuamrisheni fa'tu minhu mastata'tum, kitekelezeni kwa kadiri ya uwezo wenu. Yani msipuuze kitu. Nikikataza jambo halifai kweli hilo jambo, acheni. Nikiamrisha jambo hilo ndo linalo manufaa, fanyeni kwa kadiri ya uwezo wenu. Innama ahlaka alladhina min qablikum, hakika kilichowaangamizisha wenzenu kabla yenu, kathratu masailihim, ni kuhojihoji kwao sana mambo na kudadisi. Wameelekezwa hivi, basi wanalikalia kikao, wanajadili, wanapata maamuzi tofauti na ilivyotakiwa. Kwa hiyo wenzenu waliangamizishwa na mijadala yao, wakhtilafuhum ala anbiyaihim, na kule kutofautiana kwao na mitume wao. Maana mkilijadili jambo la dini mtapata jawabu tofauti na mlivyotakiwa. Nyinyi mtaipenda jawabu yenu, mtashika hiyo. Mkishika jawabu yenu mlioipata baada ya kujadili, mtapingana na mtume. Mtume kataka hivi, nyinyi mtakwenda tofauti. Wenzenu wote walioangamizwa walikosea hapo. Kwa hiyo huyu mwenzenu, wama huwa ala alghaibi bidanin, hajabakhilia kitu katika vitu vya ghaibu vya wahi alivyopewa, vyote kakufahamisheni. Wama huwa biqauli shaitani rajim, wala Qur'ani si kauli ya shaitani aliyelaaniwa. Fa aina tadhhabun, sasa mkiikataa Qur'ani mnaenda wapi? Mnamkomoa nani? Mnayoyafanya nje ya Qur'ani kwa faida ya nani? Fa aina tadhhabun, mnaenda wapi? Nini mnafanya? In huwa illa dhikrun lilalamin, lakini hamlazimishwi kwa sababu ndo mko kwenye mtihani. Hii Qur'ani ni mawaidha tu kwa waja. Liman shaa minkum, kwa anayetaka. Wallahi hamlazimishwi, lakini kwa anayetaka kunyooka basi aifate Qur'ani. Liman shaa minkum an yastaqima, anayetaka kunyooka au kunyookewa kati yenu aifate Qur'ani. Ukiitupa shauri yako, ulazimishwi hivyo. Wama tashaun, hayatukubaliwa mambo kwa mujibu wa mnavyotaka nyie, ila an yasha Allah, ila yatakubaliwa kwa mujibu wa alivyotaka Allah Rabbul Alamin, Mola mlezi wa walimwengu. Kwa hiyo taufiki ya mambo ukubali utaratibu wa Mola Muumba. Ukiona una yako mazuri zaidi fanya, lakini ujue hayatakuwa na matokeo mazuri. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum.
Naam bwana. Wa alaikum salam.
Kulingana na muda nilikuwa na maswali mawili, lakini leo
Haya.
na moja hili liko hapa kuhusu kwanza, mwanadamu anapofika kitu huwa mwili wake una change, maradhi yoyote. Sasa mimi niko hapa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anapoteremshiwa wahi, anapokuja na Jibrili, hali yake inakuwa iko vipi, ya kawaida tu ama inakuwa kidogo na anabadilika kidogo?
Alikuwa anabadilika kidogo kwa mujibu wa alivyomuona masahaba. Walikuwa anabadilika, na mara nyingine huwa anaangalia mbinguni au anainamia chini. Kwa hiyo kama alikuwa yuko kwenye darsa, wanamuacha kwanza wanafunzi wake mpaka akishakuwa sawa, anawaambia nimeambiwa kadha kadha kadha. Na alikuwa akiletewa huo wahi, akisomeshwa kitu, kwa sababu yeye alikuwa haandiki. Kama vile zamani tulikuwa tuna tepu, au siku hizi mna copy na kupaste. Kwa hiyo akisomewa zile aya zinakaa moyoni automatically. Akishamaliza anakusomeni kama alivyosomewa, hata ziwe aya 100. Kwa mfano kama Suratu Yusuf ina aya 111, kaletewa zote zile dufa moja, kasomewa. Alipoondoka hapo akawasomea watu zote. Lakini wewe tatu itakuwa shughuli kuzihifadhi mpaka upigwe na bakora.
Wewe si nilikwambia hivi? Naam.
Shekhe, najua Jibrili hapa alikuwa analeta wahi, alikuwa mtume na alikuwa analeta wahi Jibrili kwenye zama za darasa, lakini pia Allah akituma akitaka maangamizi sehemu fulani anatuma Jibrili. Sasa Jibrili tuamini mpaka sasa hivi yupo. Sasa kazi kwa sasa hivi ambayo yuko nayo, naam, kazi yake ambayo anashughulika nayo kwa sasa hivi ni nini?
Kama nilivyotangulia kusema, yeye ndiye mwenye dhamana ya masala yote ya kiutawala kwenye ufalme wa Allah. Kwa hiyo anakuja kufanya kila atakachoagizwa kufanya. Peleka kimbunga mahala fulani, analeta. Gharikisha mji fulani, anafanya. Ndo kazi zake tangu huko. Au unasikia Adi, Thamudi. Hata kwenye Suratul Baqara kuna aya kama umepata kuipitia inasema, Qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillahi musaddiqan lima baina yadayhi wa huda wa bushra lilmu'minin. Ile sababu yake ni kwamba Mayahudi walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masuala yao ya mtego mtego, maana mara nyingi walikuwa wanakuja wakamuuliza, wewe unadai mtume wa Mungu, sisi tunajua habari ya utume ujue, sisi tunajua dini kuliko wewe. Tunavyofahamu sisi hakuna nabii yoyote ila huwa kuna malaika anayemletea wahi kutoka kwa Allah mbinguni. Tuambie wewe malaika gani anayekuletea wahi ili tukuamini na tukufuate. Mtume akaona suala dogo jepesi tu, akamwambia Jibril. Wakashika vichwa sasa, la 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 la, hadha aduuna ahlaka abaana, huyu adui yetu, huyu hatukufati kabisa. Mefahamiana? Wanajua kazi zake, wanajua kazi zake. Kwa sababu Jibril ndo anayekuja kwako, hatukufati kwa sababu huyu ni adui yetu, ndo aloangamiza wazee wetu na hivi na hivi. Kwa hiyo hizo shughuli zote za kiutawala bado zipo. Allah yupo na ndiye mfalme, Malikul Mulki. Kwa hiyo anaweza akamtuma lolote kuja kufanya, lakini sasa hivi utume hakuna, hakuna atakayeletewa wahi. Wahi umeisha kwa Mtume Muhammad, lakini shughuli za Allah bado zipo na anafanya atakalo wakati wote. Jingine,
Kidogo tuongezee moja hiyo.
si ulisema moja tu? Sasa tena ulikuwa na mawili, umenionea huruma ukaniuliza moja.
Ile moja na kesho ile moja.
Eh?
Ile moja ni kesho.
Basi liweke kesho inshallah.
Ile kama la nini tu la kuniongeza ile.
La nyongeza.
Kidogo kidogo tu.
Haya.
Hapa tunafahamu kwamba kabla ya kiyama atakuja Nabii Isa alayhi salatu wasallam, si ndio?
Ndio.
Sasa huyu uongozaji wake atakavyoongoza itapitia kwa njia ya wahi ama vipi? Hapo sina nani.
Yeye kwa sababu ni mtume, hadhi yake ya utume iko pale pale. Lakini akija atatumia Qur'ani na sharia hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mitume wote ni kama ndugu kwenye wadhifa wao wa kazi, na hizi habari za wahi zinazama. Umefahamiana? Tanzania mkombozi wake baba wa taifa Nyerere, lakini naye si aling'atuka, kampisha nani? Mwinyi. Mwinyi sasa kaondoka, kaja Mkapa. Sasa huwezi kusema atokee mtu mie namjua rais wa Tanzania Nyerere tu, Nyerere tu. Na hawa mitume pia, akija mtume mwingine, zama za mtume huyu zimeisha. Kwa hiyo hizi zama tulizonazo mpaka kiyama ni zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akija Nabii Isa atatumia Qur'ani na atafuata sharia za Qur'ani, atayapinga yote ambayo yamepingwa ndani ya Qur'ani wanayomsingizia watu wake, na Waislamu ndo watakuwa ndo wafuasi wake. Jingine? Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat Al ahyai minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.